Okay, mpenzi mtazamaji wa channel yetu ya Gospel Land, karibu tena katika sehemu nyingine ya 17 au katika sura nyingine ya 17 katika kitabu chetu cha Ufunuo na katika mwendelezo wetu wa kitabu cha Ufunuo. Leo tutaangalia hii sura ya 17 tu. Tuliangalia sura ya 16, tuliona hukumu ya dunia nzima na mapigo ya vitasa ambavyo yalitimizwa katika sura ya 16. Lakini tunaendelea. Sasa tuko sura ya 17 na hapa tunaona kuna hukumu ya yule kahaba mkuu na ya mnyama. Hukumu ya yule kahaba mkuu na mnyama. Nadhani tutaendelea hapa, nitafafanua sehemu kwa sehemu, stage kwa stage. Hii sura ya 17 inazungumzia sana kuhusiana na kanisa lililo hasi. Kanisa lililo hasi ambalo litainuka kipindi cha dhiki kuu, ambalo hilo kanisa ndo litakalotumika kuwakusanya watu wote. Kama vile tunavyoona saizi duniani kuna muunganiko wa dini. Wanasema Chrislam. Chrislam ni muunganiko wa dini zote ambazo zinatakiwa, wanasema kwamba wanamwabudu Mungu mmoja. Wanajiita wao kama ni wana wa Ibrahim. Lakini kumbuka, huwezi ukaunganisha dini zote kwa sababu tuna mtazamo tofauti, tuna misimamo tofauti ya imani. Sasa ili dunia iunganike, huyu mpinga Kristo au mnyama ni lazima swala la dini aliunganishe liwe moja, au swala la kiimani, watu wamwamini Mungu mmoja, ili atakapoinuka kwamba yeye ni Mungu iwe rahisi kwake. Kwa kuna mpango na mkakati ambao unaendelea kwa siri kuiunganisha dunia yote iwe na dini moja. Na nadhani ndo tumeshaona, nishatoaga hata video makao makuu ya dini moja, mpango huo wa dini moja huko Abu Dhabi, huko Dubai, Uarabuni huko. Wamejenga makao makuu kule, wamesaini mkataba na kiongozi mkubwa wa dini ili waungane, dini iwe moja duniani kote. Na ndiyo mwanzo wa utungu wa uharibifu. Sasa ndo tunaona hukumu ya kahaba mkuu, ambaye huyo kahaba mkuu ndo itakuwa dini ya mpinga Kristo, ambayo itakuwa dini moja kipindi hicho. Twende tuione, kwa sababu ili mpinga Kristo atawale kirahisi. Nimeshazungumza kwamba mpinga Kristo yeye atakuwa mwanasiasa mkubwa sana, mwenye akili kupita akili za wanasiasa wote walioshawahi kutokea duniani. Kwa maana atakuwa na akili za kishetani moja, kwa maana shetani atampa mamlaka yake yote. Kwa atakuwa na ufahamu wa shetani 100%. Kwa atakuwa mwanasiasa wa kiwango cha juu. Atakuwa ni mwanadini mwenye hoja na mtazamo na miujiza wa kiwango cha juu sana. Lakini pia atakuwa mwanauchumi, mwanasaikolojia wa kiwango cha juu sana, na ataweza kuikusanya dunia yote. Ataweza kuikusanya dunia yote kwa hekima yake na ufahamu wake ambao ni wa kiwango cha juu sana. Na ndio maana unaona kuna mahali kitabu cha Ufunuo kinazungumza kwamba watu watasema ni nani awezaye kushindana na mnyama huyu, kwa maana atakuwa na ufahamu wa kiwango cha juu sana, na atakuwa anaweza kushawishi au ana ushawishi wa kiwango cha juu, cha hali ya juu. Na dunia saizi inatengenezwa, watu wanafikiri kwamba dunia, kwamba hii dunia hali ya uchumi sijui nini, anakuambia kwamba ni mabadiliko ya nchi, mabadiliko ya tabia nchi. Lakini dunia inatengenezwa kwa siri katika zile secret society, inatengenezwa dunia iwe na njaa, iwe na tabu. Na ndio maana unaona hata watu ambao wako kiwango, nisemaje, viongozi wote wamekandamizwa na mataifa makubwa. Wamekandamizwa kwa sababu mataifa makubwa wako kwenye hizi secret society na wana mpango wa kuitawala dunia yote kupitia huyo mpinga Kristo au kupitia mpango wa New World Order. Ukiona nchi ya Marekani wanasimamia sana mpango wa New World Order, yani dunia moja, mfalme mmoja, uchumi mmoja, sarafu moja, jeshi moja. Wanasimamia sana ko wanabana uchumi duniani kote, kuna bana uchumi kiasi kwamba watu wasipate mahitaji yao ya muhimu, ili waone kazi, waone tabu, waone shida kuishi katika dunia. Lakini pia wamevumbua magonjwa, wanatengeneza magonjwa. Ukiona ugonjwa unaitwa virus, ujue ni ugonjwa wa kutengeneza. Tengeneza magonjwa, majanga, wanatengeneza vita. Hawa ni wale wanaita Illuminati au watu wa kwenye secret society. Kuna secret society ambazo zinaitwa Illuminati, yani wasomi wa gizani ambao wanajua jinsi gani dunia waibane kiulimwengu wa roho kwa nguvu za giza na kimwili kawaida, waibane dunia ili sasa atakapokuja yule asi, yule mpinga Kristo, yule mnyama atakaposema nimekuja kufufua uchumi, nimekuja kuleta amani, watu wamkubali kirahisi. Watu wakiwa na raha, watu wakiwa na furaha, watu wakiwa wanakula na kunywa, wakiwa wanashiba kama Mungu alivyopanga dunia, alivyomwacha Adam katika ile Eden kwa raha fulani. Mungu alituambia tupitie mateso, lakini kuna mateso ambayo yanatengenezwa na mpinga Kristo kwa siri ili watu waje wamkubali kirahisi. La sivyo Mungu angeacha ile tu kula kwa tabu, lakini kila mtu angekuwa anaishi maisha ya kawaida. Angekuja mpinga Kristo, angeinuka, hakuna ambaye angemkubali. Lakini sasa ili ainuke lazima uchumi uwe katika hali mbaya, mahasi, ile dini, ile secret society zinaendeleza mahasi kwa kiwango cha juu. Watu wamwasi Mungu, watu wasiende mbinguni, watu wasikubali Injili, watu wasikubali wokovu. Kwa hiyo uasi umekuwa ni kiwango cha juu, na wako watu ambao wanalipwa kwa ajili ya kufanya uasi. Watu wanalipwa wabadilishe watu kwa mashoga. Watu wanalipwa, yani ni mpango, ni mipango ambayo imesukwa na wasomi wa gizani. Na ndio maana kanisa lazima liwe makini, kwa sababu kiwango cha kanisa cha mafundisho ya kanisa saizi sio kiwe kiwango cha kuhubiri tu, ni kiwango cha inatakiwa kanisa lifundishwe, si nisemaje? Kiwango cha kanisa cha kuhubiri tu, unachukua mstari mmoja unahubiri masaa 4, kwa kanisa la saizi, kwa dunia ya saizi ni ngumu sana. Ni lazima ukae ujifunze mambo ya Mungu, uwafundishe watu, uwafundishe watu, kwa sababu dunia saizi inahitaji watu kufundishwa. Inahitaji watu kufundishwa, sio kuhubiriwa tu. Inahitaji watu kufundishwa, watu wajue wako katika nyakati gani, wako katika hali gani, kipindi gani, kwa sababu haya mambo yanazidi kutokea. Saizi tumeona Urusi, China na India zinaungana. Na nilishasema kwamba Gomer, nilishazungumza kwamba Marekani haiko katika unabii wa kuzitimiza nyakati, haipo Marekani. Kwa dola lazima itakuja kuanguka. Lakini tunaona ukisoma kitabu cha Ezekiel nadhani kama 32-33 inamzungumzia Meshek, inamzungumzia Gomer. Meshek Mrusi katika wana wa nanili kuna katika wana wa Nuhu kuna Shem, kuna Ham, kuna Yafeth. Yafesi ndo alizaa sana katika wale watoto. Kwa maana tumeona Shem alizaa Mashariki ya Kati pale, wakina Ibrahim, wakina nani, wakina Isaka, wakina nani pale Mashariki ya Kati yote ile, Waarabuni wa Israeli pale katikati, Syria nini. Yule ni nanili ni Shem. Ham tunaona amezaa Afrika huku, Afrika wakina watu wa Afrika sana. Tunaenda kwa Yafesi. Yafesi ndo amezaa Urusi, Ulaya yote ile, Warusi, wa China, Asia yote ile ni huyo ni Yafesi. Yafesi ndo amezaa ile Ulaya yote na Asia yote amezaa yeye. Warusi, Meshek Mrusi yule, Moscow ni Yafesi, uzao wa Yafesi. Na ile vita ya Ukraine na Urusi ni vita ya NATO na Urusi, ni mtu na kaka yake, ni vita vinavyopiganwa. Lakini Mrusi ametabiriwa katika Utimilifu wa nyakati. Na unamuona Mrusi saizi ameanza kupambana sasa, ameanza kuwakusanya Afrika. Sikiliza, kuna nchi zimeishaunganishwa zinaitwa BRICS. Wanasema wanataka kuikomboa Afrika katika uchumi, na Mrusi ameshazungumza, nadhani Putin anasema anataka Afrika ijitegemee. Wana viongozi wa Afrika wamemuunga mkono, wamemkubali na wanaungana sasa, wanaungana. China inaungana, Urusi inaungana, India zinaungana, nchi mataifa yale makubwa ambayo yanachipukia kiuchumi yameanza kuungana, mpaka Marekani ameanza kutetemeka na ameanza kushuka. Na hiki ndicho kitu ambacho tunasema ndio utimilifu wa nyakati, kwa sababu hizi zimeisha kiunabii, zimeisha tabiriwa kwamba zipo katika utimilifu wa nyakati, zitakuja kuinuka mwishoni na mwinuko wake utakuwa mkubwa sana. Wewe fikiria, zimeshaichukua Afrika. Nakumbuka Afrika ni soko kuu la Ulaya. Ko lazima Marekani ataanguka tu, lazima dola ianguke ili unabii uendelee kutimia. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Nimekuibia kwa sehemu japokuwa sijafunguka sana. Nitaendelea kuongea zaidi nitakapofunguka tena kuhusiana na hizi nyakati na jinsi gani vitu gani vinavyotokea duniani ambavyo vinaashiria utimilifu wa nyakati. Nenda YouTube ka Google ya BRICS, utaona maelezo, utaona jinsi Afrika inavyoungana. Na juzi kulikuwa na kikao, Putin aliwachukua viongozi wote wa Afrika akawa anazungumza nao, anataka wajenge ushirikiano, umoja kwa ajili ya kuyainua na kuyafufua mataifa ya Afrika kiuchumi, na Waafrika wengi wamemfurahia sana Putin. Sasa huyu Mrusi anainuka sasa, anainuka, yaani anainuka sasa, ndio mwisho unakaribia hivyo. Yaani haya mambo sio ya kufikiria, ni mambo ambayo yako kwenye Biblia huko yanazungumzwa. Ezekiel 32, ukasoma Ezekiel 32, kama sio 32 33, utamwona Mesheki anazungumzwa pale. Okay? Tuendelee na kitabu chetu. Akasema sasa tunazungumza habari ya hukumu ya yule kahaba. Yule kahaba ambaye ni kahaba mkuu na ameketi juu ya mnyama. Katika Biblia ukiona wanazungumzia mwanamke katika kitabu cha Ufunuo, ukiona wamezungumzia mwanamke, kunakuwa na namna mbili za kumzungumzia mwanamke katika kitabu cha Ufunuo. Ufunuo inavyozungumzia mwanamke inakuwa na tafsiri za aina mbili. Kitu cha kwanza, mwanamke anazungumziwa kama nchi. Kwa mfano ukiona Ufunuo sura ya 12 anazungumzia nchi ya Israeli au Waisraeli au Wayahudi, mwanamke mwenye nyota 12, mwenye nyota 12 sini na nini 12 pale ni Ufunuo 12 nilifafanua. Nadhani unaweza uka sura ya 12 ukaenda ukasikiliza ukaangalia video za nyuma utaona. Lakini pia inapozungumzia mwanamke inazungumzia, Biblia inapozungumzia mwanamke kwa picha nyingine inazungumzia kwa habari ya kanisa. Na ndio maana tunaona harusi ya mwanakondoo, bibi harusi ni kanisa. Nadhani utakuwa umenielewa hapo. Sasa tunaenda kusoma hapa. Kwa nini nimetangulia kuzungumza hivyo? Kwa sababu tunazungumza kwa habari za kahaba mkuu. Huyu ni kahaba, ni kanisa lililohasi. Kahaba ni mwanamke ambaye ana wanaume wengi. Sasa hili kanisa ambalo linatamkwa kama kahaba ni kanisa lenye miungu mingi, lenye miungu mingi lililohasi. Kanisa lililohasi kutoka kwa Mungu. Lipo katika kuzitimiza nyakati na ndio litakalotumiwa sana na mnyama au mpinga Kristo. Nimesema umoja wa makanisa ambao utaingiza kila mtu atakuja na Mungu wake, kwa sababu wanaandaa mpango. Wanaandaa mpango wa kutengeneza Biblia. Biblia wanasema kwamba Biblia yetu ina kejeli kwa sababu Biblia hii tunayoitumia huwa inaonya watu wasiabudu miungu mingine, inakataa tabia fulani fulani za madhehebu mengine na dini zingine. Lakini wao wameandaa mpango, na ndio maana kuna mhubiri mmoja wa uongo anahubiri uongo na akaambia waumini wake kwamba kuna kitabu kingine kitakuja. Watu wanafikiri kwamba ni utani. Ni mmoja kati ya watu ambao wako kwenye zile secret society, wanajua kwamba wanachokiandaa huko, wanajua wanachokiandaa. Kuna Biblia itakuja, Biblia hii itaondoka. Na kuna kampuni, kuna mtu mmoja aliniambia kwamba alikuwa anatoa ushuhuda, anasema kuna makampuni atakuja, atakuwa ananunua Biblia hizi na kuzifuta Na Biblia itakuja Biblia mpya. Ndio maana nawaambia Wakristo lazima uliweke neno lako ndani, na ndio maana Mungu alisisitiza kwa habari ya neno kukaa katika moyo wako, kwa sababu kuna kipindi Biblia hizi hutaziona tena, hutaziona tena. Kitakuja kitabu kingine, wanasema hivi Biblia yetu inakejeli dini zingine, inakejeli dhehebu zingine, madhehebu mengine, inakataa baadhi ya tabia fulani ambazo ziko kwenye madhehebu mengine, wataleta. Na ndio maana kuna kiongozi mmoja mkubwa akawa anasema hii Biblia imepitwa na wakati. Kwa wana mpango, wanaandaa Biblia mpya ambayo hiyo Biblia itakubaliana na miungu yote, inakubaliana na dini zote, inakubaliana na matakwa yote, yani inakubaliana na vitu vyote. Ni Biblia ya kishetani, ni Biblia ya kuzimu ambao secret society wanaziandaa. Secret society, kuna mtu alikuwa anashuhudia siku moja pia nilipata kufahamu alichokuwa anakielekeza. Anasema ziko kuna grade za aina mbili, kuna secret society kama Freemason, kuna secret society kama Illuminati. Wao ni wasomi wakubwa wa gizani ambao wanaisoma dunia na kufanya mambo mengi. Na hizi ndizo dini za uongo ambazo zimeibuka duniani. Ni dini za uongo kwa sababu ni dini za kumwabudu shetani, ni dini ambazo zinakataa habari za Mungu, ni dini za kiuaji, ni dini za kuharibu watu, ni dini ambazo zipo duniani, lakini pia zina milango mingi ya kuwakamata watu. Okay, twende tusome kuhusiana na huyu kahaba mkuu ambaye anaandaliwa. Kahaba mkuu ambaye anaandaliwa. Lakini kwa unajua sisi wa Afrika kidogo hatuzungumzagi baadhi ya mambo fulani. Ukiwaangalia wazungu, ukianza kufuatilia wazungu haya mambo kwao ni ya kawaida na wanazungumza na kama unajua Kiingereza ni vizuri sana ukawa unafuatilia kwenye YouTube, unaangalia dunia inaenda wapi, kwa sababu saizi wameshaandaa microchip na wanazungumza habari za Freemason, Illuminati, wazungu wanazungumza sana, wanavyohubiri wanazungumza kwa sababu kule kwao ni huru, ni vitu ambavyo hata hawa hizi dini zina madhehebu, zina majengo, ni vitu ambavyo vipo, ambavyo hata doctrine yao, nisema doctrine yao, mahubiri yao, jinsi wanavyozungumza kule Ulaya ni wazi. Huku kwetu ni wamejificha sana, ni vificho, kwa kuwaelewa inakuwa ni ngumu, lakini kule kwao Ulaya ni mambo ya kawaida. Nilikuonyesha kwa habari ya hata mkutano mkubwa wa kishetani ambapo walikutanika mashetani wote wakawa wanaichana hata Biblia wakitaka kuishi kwa uhuru. Dini ya shetani kule iko wazi kabisa, ni majengo, ni ibada wanazifanya, ndo dini za mwisho za siku za mwisho ambazo zimekuja. Lakini mpango mkubwa ambao unaandaliwa ni mpango wa kuikusanya dunia iwe na dini moja, iwe na uchumi wa aina moja, iwe na serikali moja, iwe na jeshi moja, iwe na mtawala mmoja. Ndo mpango, ndo agenda kuu saizi ya dunia, wanaita New World Order. Ukigoogle New World Order kwenye YouTube, ukienda pale New World Order utapata information nyingi kuhusiana na New World Order na ilikoanzia na imefikia wapi na watu gani wanaisimamia New World Order. Kama nilivyokuambia, New World Order ni mpango wa kuipanga upya dunia. Wanasema kwamba dunia ya saizi, dunia hii ya mipaka ina changamoto kubwa ya kutawalika. Ina changamoto kubwa ya kutawalika. Kwa mfano, yani haiwezi kutawalika, sijui nisemaje. Yani ina changamoto mipaka nini ndio inayosababisha ugomvi, vita, mauaji, magonjwa, kwa viongozi kutokutarafiana, kiongozi wa nchi na wa nchi, ndio inasababisha vita, inasababisha majanga. Kwa wanasema kwamba wanataka waipange upya dunia, kwa maana kuna kipindi ambacho kilipita cha nyuma, kipindi cha nyuma kabisa kilikuwa ni kipindi kwanza dunia, nianze mwanzo. Kwanza dunia mara ya kwanza ilikuwa ni dunia ya mfalme mmoja alikuwa anatawala kipindi kile cha Kaisari. Makaisari nakumbuka walikuwa wanatawala, bendera moja ilikuwa inasimama. Naona Rumi imetawala kwa muda mrefu, imetawala kwa muda mrefu sana kama taifa kubwa, japokuwa kuna mataifa mengine nyuma yalikuja yalitawala, kwa mfano wakina Nebukadnezar, wakina nitayazungumza huko mbele, falme zile tano ambazo zilitawala nyuma, lakini Rumi ni ufalme ambao umetawala kwa muda wa miaka zaidi ya 400, umeitawala dunia.
Sasa baada ya Rumi kuanguka, kipindi kile Rumi ilikuwa na mfalme mmoja ambaye alikuwa anaitwa Kaisari. Kaisari ambaye alikuwa anatawala nchi zote dunia nzima. Sasa ule mfumo wa kutawala dunia nzima ndio wanaowataka urudi tena, kwa maana ulipoanguka ule mfumo wa kutawala dunia nzima Rumi, baada ya Mjerumani kuipiga Rumi, kaipiga Rumi kwa kiwango cha juu, kila taifa likameguka likaanza kujitawala, kila taifa likawa linajitawala peke yake. Sasa likawa na mfalme wake, kila sehemu ikawa inatawala na mfalme wake, ukaanza mipaka na vitu kama hivyo. Ndivyo ikaja utawala wa serikali, nakuta kukawa na marais, kwingine kukawa na wafalme. Ile hoja ya kifalme ikaanguka ikafa. Hapo sasa, yani utawala ukawa unaendelea. Basi bwana, ukawa unaendelea, kila nchi ikawa inajimiliki yenyewe, kila utawala ukawa unajimiliki wenyewe. Naona Ujerumani ikajitengeneza, Marekani, na nchi zikawa zinaanza kutambulika sasa, zinajiweka katika mipaka. Baada ya utawala huo au system hiyo ya utawala ya kidunia kuja ya kila nchi kujitawala, ndipo wanaona kukaa kukaja tena system nyingine katikati ya huo utawala, system ya kichifu, system ya kichifu umo ndani nini, na vitu vikawa vinaendelea. Baadaye wakaona hivi vyote havifai, na ndipo wakaandaa mpango mwingine baada ya kuona kuna magomvi, kuna machafuko, kuna nini, na dunia haiwezi kutawalika tena. Sasa shetani kwa sababu shetani nia yake ni kuitawala dunia nzima, akaona kwa mfumo huu hawezi kuitawala dunia nzima, inabidi arudishe tena utawala ule wa kwanza wa dunia nzima kutawaliwa na mtu mmoja, na uchumi kutawaliwa na mtu mmoja, kila kitu kutawaliwa na mtu mmoja, ndipo yeye anaweza akakaa akatawala akaabudiwa kama Mungu, kwa sababu nia ya shetani ni kuabudiwa. Nakumbuka hata makaisari wengi wa nyuma ambao walikuwa wanatawala walikuwa wanataka kuabudiwa. Wengine walitaka kuabudiwa wakiwa hai, wengine walitaka kuabudiwa wakifa. Na ndo mpango wa shetani siku zote. Yeye nia yake ni kutaka kuabudiwa, ajifananishe na Mungu. Yeye hajawahi acha kujilinganisha na Mungu. Na ndo hicho sasa ndo inakuja New World Order. New World Order manake one world government. One world government. Na wasimamizi wakuu wa hii New World Order nimeshakwambia ni Illuminati na Freemason. Ukiangalia YouTube utaona wanasimamia sana huu mpango, na viongozi walioko huko au waliopata nguvu au ushawishi au madaraka kupitia hizo secret societies ambazo ni dini za kishetani, ndio ambao wanasimamia sana huu mpango wa New World Order. Nimekufafanulia, nimekuibia hapa na hapa na hapa na hapa. Vitu vingine utatafuta mwenyewe kulingana na vile unavokuwa. Nimeshakwambia haya mambo Ulaya, kama unajua Kiingereza ni rahisi sana kufahamu, kwa sababu ukigoogle tu hivyo vitu nilivyokuelekeza, ukienda YouTube ukiangalia utaona zaidi ya ninavyokuelekeza, kwa sababu kuna mambo mengi hapo, japokuwa kuna inatakiwa ujue kuchuja kwamba hiki ni sahihi, hiki sio sahihi kulingana na wewe ulivyo, kwa sababu wapo waongo pia. Kwa hiyo lazima ujue kuangalia vitu sahihi, na kuna vitu ambavyo wanaviongea ni sahihi, kwa sababu microchip zimesha, nadhani hata Ulaya saizi wengi wanatumia hizo microchip ili wanasema wamekuja kwa hoja ya kwamba wanataka wa control watu kuwa kazini, yani mtu asitoroke akapiga simu au akatoroka mfanyakazi akadanganya kwamba niko sehemu fulani, mimi sijui naumwa, sijui nafanya nini, namhudumia fulani. Kwa wametumia microchip, wanatumia microchip kwenye baadhi ya kampuni huko Ulaya, wanatumia microchip ambazo wanaweka katika watu ili kuwa control wafanyakazi. Kwa hiyo ukienda kuomba kazi katika baadhi ya makampuni Ulaya unapigwa hiyo microchip. Maana microchip iko kwenye majaribio, ndio itatumika kama sita sita ambayo popote utakapokuwepo itaonekana. Na ni microchip ambazo zinaweka ni vichipu vidogo sana. Wewe nenda YouTube, Google haya mambo utapata microchip. Zilipogunduliwa microchip, watu waliongea ni mwisho wa dunia, maana zimegunduliwa muda mrefu, ni mwisho wa dunia, mwisho wa dunia. Sasa hizi wameanza kuziimprove hizo microchip, baadaye zitakuja kutumika. Kwa mpinga Kristo anaandaa. Unajua yule mnyama hawezi kuinuka hivi hivi, ni mpaka mazingira au dunia ya accommodate kuto kuuza wala kununua, ya accommodate kuonekana mahali popote, ya accommodate, yani ya accommodate zile Zile sifa zote ambazo mpinga Kristo atazitumia. Kwa dunia inaandaliwa kwa kiwango cha juu. Utaona World Bank wameinvest sana kwenye barabara, kila kijiji, kila mtaa, kila mahali pafikike. Wameinvest sana kwenye umeme, kwenye mtandao, kwenye teknolojia, ili kila mahali, kwa sababu mpinga Kristo huyu sio Mungu, huyu hawezi kuwa kila mahali. Kwa atakuwa kila mahali kupitia teknolojia, kwa sababu teknolojia itakuwa ni teknolojia ya kiwango cha juu. Sasa hizi tuko kwenye 5G, tuko kwenye 5G generation ya 5 ambayo ni ya faster speed, na inakuja generation nyingine yenye speed zaidi. Yaani mtandao utakuwa na speed kupita maelezo, hakuna kustaki, hakuna umeme kukatika. Yaani atatumia teknolojia ya kiwango cha juu ili kutawala, ili kuwashika watu, ili kuwakamata watu. Nadhani utakuwa umenielewa. Ngoja tuendelee na kitabu chetu, mambo mengine tutaongea siku nyingine. Anasema akaja mmoja wa wale malaika saba mwenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku nikuonyeshe hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi. Kumbuka nimekwambia huyu kahaba mkuu ni kanisa lililoasi. Mpinga Kristo hawezi kuinuka tu aabudiwe, atapitia katikati ya kanisa lililoasi. Ili kanisa analiandaa yeye mwenyewe mpinga Kristo, huyu mnyama analiandaa ili kanisa lililoasi ambao ni kahaba mkuu, analiandaa, lakini atakuja baadaye kuliteketeza yeye mwenyewe baada ya watu kupotea sasa, kuingizwa kwenye dini moja wakijua kwamba wanamwabudu Mungu. Na huyu kahaba, huyu mwanamke, watu watakuwa wanaingia huko wakijua wanamwabudu Mungu mmoja, lakini baadaye kwa sababu shetani nia yake ni kuabudiwa, hii swala la kumwabudu Mungu, kumtaja Mungu asitajwe yeye kama yeye mpinga Kristo linamuuzi. Lakini afanyeje sasa? Itabidi afanye hivyo ili awakusanye kwanza watu, awapoteze kwanza watu. Baadaye ndipo atakapokuja kuliteketeza ili kanisa kwa kutumia ule ufalme wake au wale watu wake ambao wamempa madaraka ambao nimesema ni pembe 10. Atakuja ataiteketeza ili kanisa na atasimama sasa yeye kama Mungu. Atataka watu wote wamwabudu, na ndipo atainua ile formula ya kutokuuza, kununua wala kufanya nini, kuwalazimisha sasa watu. Atajisimamisha yeye kama Mungu. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Sema twende tusome. Akaja mmoja wa wale wa malaika saba wenye vile vitasa saba akanena nami akisema, njoo huku, nitakuonyesha hukumu ya yule kahaba mkuu aketie juu ya maji mengi, ambaye wafalme wa nchi wamezini naye, nao wakaao katika nchi wamelevya kwa mvinyo wa uasherati wake. Akanichukua katika roho hata jangwani, nikaona mwanamke ameketi juu ya mnyama mwekundu sana, mwenye kujaa majina ya makufuru, mwenye vichwa saba na pembe 10. Na mwanamke yule alikuwa amevikwa nguo ya rangi ya zambarau na nyekundu, amepambwa kwa dhahabu na kito cha thamani na lulu, naye alikuwa na kikombe cha dhahabu mkononi mwake kilichojawa na machukizo na machafu ya uasherati wake. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Rasili, Babeli Mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Kumbuka nilisha kutajia aina za Babeli. Kuna Babeli ya mfalme Nimrod, pale ambapo waliasi watu wa dunia ile wa kipindi kile, uzao wa kipindi kile, baada ya gharika ya Nuhu waliasi baada ya kutaka kujenga mnara wafike kwa Mungu. Ule ulikuwa ni uasi, Mungu akachafua lugha ile Babeli, ule mnara ukaahirishwa. Ni sehemu ya maasi. Nilishasema Babeli ni sehemu ya maasi, kwa hiyo ile ilikuwa ni sehemu ya uasi. Lakini kaja Babeli ya Nebukadnezar, ambapo tunaona kina Daniel, Shadrach na Meshach na Abednego, lakini tunaona tena Babeli ya kahaba huyu, kahaba mkuu, ambao kahaba huyu Biblia inasema kwamba ni mji, ni mahali, ni kama nilivyokuambia. Ngoja tuende tusome, nitakuelekeza. Na katika kipaji cha uso wake alikuwa na jina limeandikwa Rasili, Babeli mkuu, mama wa makahaba na machukizo ya nchi. Nikamwona yule mwanamke amelewa kwa damu ya watakatifu na kwa damu ya mashahidi wa Yesu. Nami nilipomwona nikastaajabu ajabu kuu. Na yule malaika akaniambia, kwani kustaajabu? Nitakwambia siri ya mwanamke huyu na mnyama huyu amchukuae, mwenye vile vichwa saba na zile pembe 10. Biblia inajitafsiri hapa nakusomea, lakini huko mbele Biblia inajitafsiri yenyewe.
Yule mnyama uliyemwona aliyekuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu kwenda kwenye uharibifu, nao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye atakuwako. Hapa imeanza kutafsiri kuhusiana na yale maono ambayo huyu Yohana aliyaona. Nadhani tafsiri inaanzia hapo sasa, ndo tunaendelea. Yule mnyama uliyemwona aliyekuwako naye hayuko, naye yu tayari kupanda kutoka kuzimu na kwenda kwenye uharibifu, na hao wakaao juu ya nchi wasioandikwa majina yao katika kitabu cha uzima tangu kuwekwa misingi ya ulimwengu, watastaajabu wamwonapo yule mnyama, ya kwamba alikuwako naye hayuko, naye hatakuwako. Hapo ndipo penye akili zenye hekima. Vile vichwa saba ni milima saba. Vile vichwa saba ni nini? Ni milima saba. Milima saba ni nini? Biblia inasema katika sura ya 10, navyo ni wafalme saba. Milima saba ile ni nini? Ni wafalme saba. Wafalme wangapi? Saba. Imeshataja list ya wafalme saba. Hao wafalme wa saba ni watu wa aina gani? Ni falme ambazo zilitawala dunia. Falme ambazo zilitawala dunia, au ni falme ambazo zilitawala dunia zilizopita. Ni falme saba. Umebakia ufalme wa nane. Na katika falme zile saba, mmoja upo sasa ambao ndo unaandaa, sema hivi, nazikwepa kelele za nje. Nayo wafalme kati ya zile falme saba, falme nasema nazo ni milima saba, navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka. Umeona? Katika falme zile saba, ngoja nianzie hapa. Dunia, katika kalenda ya Mungu ya dunia, kuna falme 8 ambazo Mungu alishaziandaa zitatawala dunia mpaka siku ya mwisho. Sasa katika zile falme 8, falme 6 zimepita mpaka mwisho wa dunia. Hiyo ni kalenda ya Mungu kwa mataifa. Yaani kitu gani kinakuonyesha kwamba tumefika mwisho wa dunia? Ni pale ambapo tunapoziona hizi falme, kwa sababu dunia ina watawala, ina ufalme. Kwa kuna ufalme wa kwanza Mungu aliuandaa utawale, wa pili, wa tatu, mpaka utakapofika wa 8 ndipo Mungu atakapokuja kuihukumu dunia. Na ufalme wa 8 ndio utakaofanya maasi ya kiwango cha juu. Sasa katika falme zile 8 ambazo dunia inatakiwa itawaliwe kwazo, falme 6 zimeshapita. Falme 6 zimekwisha pita. Ngoja nikutajie hizi falme. Ufalme wa kwanza kabisa kutawala dunia ulikuwa ni ufalme wa Misri. Misri ilitawala kwa muda mrefu sana. Misri ilitawala kwa muda mrefu sana kama taifa, ikaitawala dunia. Lakini baada ya kuanguka Misri ikaja Ashuru. Ashuru ni ufalme wa pili. Ulitawala pia ukaja ukaanguka. Ikaja Babeli, ambao tunaona kwenye ndoto ya Nebukadneza tunamuona Daniel anatafsiri kuanzia ufalme wa tatu. Ufalme wa tatu ambao unatawala dunia. Nebukadneza alionekana kama ni kichwa ambacho ni ufalme mkubwa ambao unatawala dunia nzima. Baada ya hapo, baada ya Babeli kuanguka, tunakuta Umedi na Uajemi wanne. Umedi na Uajemi wakaanguka, wakaja Uyunani watano. Wayunani wakaanguka, wakaja Rumi sita. Warumi na wenyewe wakatawala kwa muda wa zaidi ya miaka 400 nadhani. Rumi ikaja ikaanguka. Sasa ufalme wa saba unaitwa Revived Roman Empire. Ni Rumi iliyofufuka. Sasa hii Rumi iliyofufuka ni sawa na vidole 10 kwenye ile sanamu ya Nebukadneza. Vidole 10 maana yake ni nini? Watu wengi wanasema kwamba ni mataifa ya Rumi ya zamani ambayo yalianguka, sasa yanaungana tena upya ili kutengeneza ufalme wa 8 Ambao ufalme wa nane ndio utakuwa ufalme wa mnyama wa mpinga Kristo. Sasa ule ufalme wa nane unaundwa na dola 10 ambazo zilikuwa ufalme wa Rumi zamani, ambao sasa hizi watu wanasema ni Umoja wa Ulaya, kwa sababu Umoja wa Ulaya umeundwa na mataifa 10 ambayo yalikuwa dola ya Rumi ya zamani. Sasa ndicho anachokizungumzia hapa. Anasema hapo ndipo penye akili zenye hekima, yani hapo ndipo akili na hekima zinatumika. Anasema milima saba, milima saba, anasema vichwa saba ni milima saba anayoikalia yule mwanamke. Kwa lile kanisa lililo hasi linaundwa na wafalme hao 10. Twende tuseme navyo ni wafalme saba, watano wamekwisha wafalme saba. Wafalme saba ambao wanazungumza ni hao sasa ambao mpaka ufalme wa Revived Roman Empire. Yaani kutoka ufalme wa kwanza nilioutaja mpaka ufalme wa Rumi inayofufuka. Navyo ni wafalme saba. Watano wamekwisha kuanguka. Watano wamekwisha kuanguka ni kipindi gani? Ni kipindi Yohana anaandika huu waraka. Kipindi Yohana anaandika huu waraka, wafalme watano walikuwa wamekwisha kuanguka, kwa maana ya kwamba Wagiriki kuanzia ufalme wa Misri mpaka Wagiriki walikuwa wameshaanguka, na ulikuwepo ufalme wa Rumi. Anasema na mmoja yupo, na mmoja yupo. Ambaye alikuwepo ni nani? Ni ufalme wa Rumi sasa, kwa sababu Yohana alikuwa anaandika kipindi cha ufalme wa Rumi, kipindi anatawala Domitian. Ufalme wa Rumi ulikuwa umetawala dunia nzima, na mwingine hajaja bado. Sasa huyu ambaye hajaja bado alikuwa hajaja kipindi cha Yohana Mbatizaji, lakini kwetu sasa yupo, ambaye ndo tunaita Umoja wa Ulaya au Revived Roman Empire. Naye atakapokuja imempasa kukaa muda mchache. Na huu ufalme wa Revived Roman Empire ni ufalme ambao utakaa muda mchache, lakini ni ufalme ambao unafanya kazi kwa teknolojia ya kiwango cha juu. Wewe fikiria, wameiandaa dunia kwa kijiji kwa muda mfupi sana. Kila eneo, kila mtaa umewekwa kwenye GPS na kila mahali panapitika. Lakini pia World Bank wanafanya kazi na World Bank ambao imeinvest pesa nyingi kuandaa barabara, kuandaa maeneo yapitike. Huu mfalme unafanya kazi kwa siri kwa kutumia zile secret society, lakini pia unafanya kazi kwa speed ya ajabu, kwa sababu huyu anakaa muda mchache, muda wake ni mchache, tofauti na dola zile ambazo zilitawala kwa muda mrefu. Kwa Revived Roman Empire ina muda mchache wa kukamilisha haya mambo. Wanataka waweke dunia as a single village. Kwa wana muda mchache sana, kwa wanafanya kazi kwa spidi ya kiwango cha juu, na wanakusanya vijana, wanakusanya watu, zile secret society zinakusanya vijana, zinakusanya watu kwa ajili ya kuandaa nguvu ya kufanya mambo yao kwa haraka sana. Kwa watu wenye tamaa tamaa na hela ndo wanaingia kwenye ma secret society huko, wanakuwa watu wa kafara, watu wavivu kufanya kazi, watu wavivu kufikiria, watu wavivu kula kwa jasho. Wanaenda huko kwa ajili ya makafara, wanaua ndugu zao, wanaua jirani zao, kwa ajili tu waishi maisha mazuri. Na maisha mazuri hawatakuja kuyapata, kwa sababu shetani ni mwongo na ni baba wa huyo. Zaidi zaidi atawatumikisha katika mpango wake huu wa kutaka kuitawala dunia. Yeye anachukua watu wenye akili, wenye ufahamu, anajua jinsi ya kuwateka, akiwadanganya kwa kuwavuta kwa pesa. Biblia yenyewe inasema inakufaidia nini ukipata ulimwengu wote ukaipoteza nafsi yako jehanamu? Maana shetani anajua anakoenda ni kubaya, kwa hiyo lazima akusanye watu kwa kiwango cha juu. Ndio maana tunasema hata wamama, wababa, wapelekeni watoto wenu kanisani, wajue wakuwe katika hofu ya Mungu. Dunia hii sio nzuri. Dunia hii sio nzuri kwa sababu hata secret society na wenyewe wameanzisha vikundi vya vijana vya kushawishi watu kuingia huko. Kwa hiyo utalea mtoto wako, utazaa mtoto wako, atakuja atakugeuka, atakuua. Kwa sababu wale ni wauaji, watu wa kafara, wanaua, hawajali. Wakishachukua mtoto wako anambadilisha kabisa, anakuwa hajali familia yenu, hajali, hamjali mtu yoyote isipokuwa kwa ajali wao na mipango yao. Kwa hiyo uwe makini sana. Lea, mlete mtoto wako kanisani alelewe katika misingi ya Mungu. Peleka mtoto wako kanisani. Biblia inasema ya kwamba mlee mtoto katika njia impasayo hata iacha atakapokuwa. Na Biblia ishazungumza kwamba kipindi cha mwisho wana watawageukia mama zao na baba zao.
na baba pia watageukia watoto wao. Kutakuwa kuna kugeukana kwenye familia. Vita itaanzia kwenye familia, vita itaanzia kwenye koo, vita itakuja itaanzia kwenye familia, kwenye koo, kwenye nchi, kwenye mtaa, kwenye kijiji. Shetani ana mpango huo wa kuvuruga kuanzia huko chini. Anasema na yule mnyama aliyekuwako naye hayuko, yeye ndiye wa nane. Sasa nakwambia huyo mnyama, yule mnyama ambaye amekalia yule kahaba, yeye ndiyo wa nane, ndio ufalme wa nane sasa. Huu ndio ufalme wa mpinga Kristo, ndio ufalme wa shetani ambao utakuwa na sehemu mbili, kuna nabii wa uongo, kuna mnyama na shetani mwenyewe. Na naye anakwambia yule mnyama aliyekuwako, yule mnyama aliyemkalia yule kahaba ndiye wa nane na ndiye ufalme wa nane ambao haujaja bado, ila unaandaliwa na hiyo Rumi inayofufuka. Naye ni mmoja wa wale saba, naye ni mmoja wa wale saba, ni mmoja kati ya zile falme saba ambazo zimekwisha kupita. Naye anaenda kwenye uharibifu, naye ana mpango ule ule wa kuitawala dunia, naye ana mpango ule wa shetani, kwa maana ni shetani 100%. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10. Zile pembe 10 ni wafalme 10 ambao ni sasa na vidole 10. Ndio hiyo nakwambia Revived Roman Empire anaanza kuzungumza, ambao hawajapokea ufalme bado. Walikuwa hawajapokea ufalme bado kipindi cha Yohana Mbatizaji, kwa sababu kipindi cha Yohana Mbatizaji ilikuwa anatawala ufalme wa Rumi. Okay. Na zile pembe 10 ulizoziona ni wafalme 10 ambao hawajapokea ufalme bado, lakini watapokea mamlaka kama wafalme muda wa saa moja na yule mnyama. Umeona? Zile pembe 10 ni wafalme 10 ambao walikuwa hawajapokea ufalme bado. Kipindi cha Yohana Mbatizaji alikuwa anatawala Domitian, ulikuwa ni ufalme wa Rumi kipindi hicho. Kwa Revived Roman Empire ilikuwa bado haijatawala, ila kwa sasa hao wafalme 10 wapo tayari. Ndio Rumi iliyofufuka saizi, Umoja wa Ulaya ndio unaofanya kazi kwa nguvu. Hao wana shauri moja, wote hao wana shauri moja, wanampa yule mnyama nguvu zao na mamlaka yao. Kwa wana shauri moja wao wameandaa mpango wa New World Order, wameandaa mpango wa kufanya dunia ifikike, wameifanya dunia iwe kijiji, lakini wana shauri moja tu, ni kumpa yule mnyama, kutaka yule mnyama ainuke atawale dunia, shetani aje atawale dunia, shetani kupitia mpinga Kristo. Ndio mpango wao mkubwa, na mpango wao mkubwa na mradi wao mkubwa saizi unaitwa New World Order. Hao wa 10 wote hao wafanya vita na mwanakondoo, na mwanakondoo atawashinda, kwa maana yeye ni Bwana wa mabwana na mfalme wa wafalme, na hao walio pamoja naye ndio walioitwa na wateule na waaminifu. Hawa ndio watakuja kufanya vita na mwanakondoo, na wanafanya vita na mwanakondoo, na hata kwenye vita ya Armageddon watapigwa na Yesu, na watakuwa wa kwanza. Mnyama, nabii wa uongo, watakuwa wa kwanza kwenda katika jehanamu ya moto. Kisha akaniambia, yale maji uliyoyaona, hapo ndipo aketipo yule kahaba. Kwa yale maji yaliyoonekana pale, pale ndipo anapoketi yule kahaba, ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Kwa hili kanisa liko katikati ya mataifa, sio taifa moja, mataifa yote unayoona Tanzania ikiwemo, iko katikati ya jamaa. Jamaa maana yake koo, familia, katikati ya familia. Wala usifikiri kwamba liko sehemu fulani Ulaya, lipo katikati yetu. Umeona? Na kisha akaniambia yale maji uliyoyaona hapo aketipo yule kahaba ni jamaa na makutano na mataifa na lugha. Sasa watu wanaokimbia, wanaolingia vizehebu, unalingia vizehebu, unalingia dini, huna Mungu. Sasa anakuambia yule kahaba, yule asi, shetani ambapo atapitia, yupo katikati yetu. Katikati yetu. Si Ulaya, si wapi, katikati yetu. Na zile pembe 10 ulizoziona na huyo mnyama, nao watamchukia yule kahaba, nao watamfanya kuwa ukiwa na uchi, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Nimesema hivi, shetani kwa sehemu ya kwanza saizi dunia ilipo hawezi kuinuka mpinga Kristo aabudiwe kama Mungu, hawezi kuibuka kwa sababu watu watampinga kwa kiwango cha juu. Ila sasa huyu mpinga Kristo atawazunguka watu, kwa sababu watu wanasoma Biblia, wanafundishwa, hata kama ni mpagani bado ana dhehebu lake linamzungumza Mungu. Sasa akiibuka mtu akisema yeye ni Mungu, watu watamkataa. Sasa ili atumie akili, mpinga Kristo atakachokifanya, atazikusanya zile dini, Ataziweka ziwe dini moja. Na ndio maana Biblia hapa inamtamka kama kahaba. Kahaba ni mtu ambaye ana miungu mingi. Kwenye Biblia nimesema kwamba kahaba ni mtu mwenye mabwana wengi. Sasa Mungu, kanisa lililoasi, kanisa kahaba analiona ni kanisa lenye miungu mingi. Kwa zitakapokusanyika dini nyingi na kila dini ikaleta Mungu wake katika hilo kanisa, moja kwa moja Mungu analiita kanisa hilo kahaba. Sasa huyu kahaba ambaye hata dini yako, hata dini zote ambazo zipo duniani zikaingia mule ndani, kila mtu akaenda na Mungu wake watakao kubaliana, huyu kahaba bado atakuwa anamtaja Mungu. Wote mule wataingia. Kwa mfano hivi wanasema Abu Dhabi, wanasema Chrislam, amekuwa muunganiko wa dini zote. Chrislam, Wakristo, Waislamu na dini zote wameziunganisha, makao makuu wameweka pale pale Ulaya. Lakini ukiingia mule ndani watu wanamtaja Mungu, wanamwabudu Mungu. Sasa hicho tu mpinga Kristo bado kinamuuzi, shetani bado kinamuuzi, ile kumtaja tu Mungu. Yeye anataka aabudiwe yeye kama Mungu. Sasa baada ya sasa atafanyeje? Itabidi atumie mbinu hiyo kuwakusanya kwanza, awaweke pamoja, wafanye wawe kama wanamwabudu Mungu. Baadaye sasa ndipo atakuja, atainuka yeye kama Mungu pale atakapopata madaraka, atakapopata nguvu, atakapopata jeshi, atakapopata uwezo wa kuwashurutisha watu wamwabudu yeye, ndipo sasa atamvunja yule mnyama, atalivunja ili kanisa. Ili kanisa hili sasa atalivunja. Atalivunja kwa kufanyaje? Atasimamisha sanamu yake, atasimama yeye aabudiwe kama Mungu. Ili kanisa litafutwa, atajiita yeye Mungu, atasimama na atawashurutisha watu duniani kote wamwabudu yeye. Na nguvu ataipata wapi? Atatumia zile pembe 10, atawatumia wale wafalme 10 ambao walimpa mamlaka. Wataipiga ile dini, wataiua, wataifuta kabisa, watasema huyu ndo anayestahili kuabudiwa, wataanza kumwabudu mpinga Kristo. Atatumia zile falme 10, nchi zenye nguvu ambazo zitamuinua, Nitamuinua. Kwa hiyo watampiga yule mnyama, watamla nyama yake, watamteketeza kabisa kwa moto. Umeona? Kwa hiyo watampa mpinga Kristo mamlaka yake. Kwa watampiga yule kahaba, kahaba watalipiga, wataliua lile kanisa. Nadhani umeshanielewa. Lile kanisa kuna kipindi litafutwa, mpinga Kristo atasimama kama yeye ili aabudie. Maana Mungu ametia moyoni mwao kufanya shauri lake, na kufanya shauri la moja tu, kumpa yule mnyama ufalme wao, hata maneno ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo Mungu ataweka shauri hilo juu ya wale wafalme 10 kwamba wampe tu yule mnyama ili maneno ya Mungu yatimizwe. Kwa hiyo Mungu ameweka hilo shauri ndani yao. Kwa hiyo kwa sababu mpinga shetani anataka aabudiwe moja kwa moja. Sasa ile kumuita Mungu afu ameandaa ile dini ataitengeneza mwenyewe hiyo umoja wa dini, lakini ile wanavyomuita Mungu itamuuzi. Kwa atafuta, hakuna kumtaja Mungu, wamtaje yeye kama Mungu. Kwa maana kipindi hicho dunia atakuwa ameisaidia, atakuwa amefufua uchumi, atakuwa amewalipia watu madeni, atakuwa amewapa watu wanaishi kwa raha, watu watakuwa wanapewa pesa, pesa zitakuwa zinapatikana kirahisi, atakuwa amefufua uchumi. Kumbuka nimesema atakuwa mwanauchumi wa kiwango cha juu. Na dunia hii inavyoonekana saizi kama uchumi ni mgumu, hapana. Sio kwamba ni uchumi ni mgumu, huu uchumi umebanwa, maisha yamebanwa, ni shetani kupitia zile secret society wamebana, ili atakapoinuka yule jamaa watu waseme, ila kweli huyu ndo Masihi, huyu ndo, kwa sababu yule atakuja atafungulia vitu vyote, ghala za vyakula na nini atavifungulia kwa watu. Kwa ile miaka 3.5 watapata raha sana, mpaka watajisahau, watalewa kwa ile faraja, kwa ile raha, watalewa, watajiona kama, watamuona sasa kama Mungu. No, na watu watakuwa wanamwabudu, wataanza kurushiana picha WhatsApp, watamweka profile picha, sehemu picha, kwa sababu wataweka picha kila sehemu. Teknolojia ni hii, dunia ni hii itakayotumika. Kwa hiyo watu watalewa kwa kiwango cha juu, wataanza kumwabudu huyu mtu. Na wengine watasema ni nani awezaye kufanya vita na huyo mnyama? Na ndipo Mungu ataanza kushusha ghadhabu juu ya dunia katika ile miaka 3.5 ya mwisho. Naona dunia itaharibika, dunia itakuwa takataka, dunia itakuwa jalala.
Na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wa nchi. Umeona? Mwanamke yule uliyemuona ni mji ule mkubwa, mji ule mkubwa wenye wafalme juu ya nchi na nchi. Kwa huyu mwanamke, huyu kahaba pia yupo katika nchi fulani. Ina maana ni nchi ambayo itakuwa ni huo hapo anapokaa huyo kahaba, ni nchi ambayo pia, yani nisemaje, hiyo nchi itakuwa na dini. Ni nchi lakini ni dini. Nisemaje? Ni nchi lakini ni dini ambayo ndo atakuwepo na huyo mnyama akisimamia. Na ndio maana watu wanafananisha sana Vatican kama ni mpinga Kristo kwa sababu ya haya maneno. Kwa maana kwamba ile nchi Vatican kama Vatican ni nchi, lakini pia ni makao makuu ya dini fulani. Kwa hiyo wanafananisha hivyo, lakini sijasema ni hivyo kwa sababu sina uthibitisho kimaandiko kwamba Vatican ndiko waliko mpinga Kristo. Sina uthibitisho huo, ila nakwambia tu kwamba hii Biblia inasema na yule mwanamke uliyemuona ni mji ule mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme wote. Kwa ni mji ambao upo ni mkubwa, ambao kiongozi wake ni mkuu juu ya wafalme wote wa nchi. Lakini pia huyo kiongozi ni kiongozi wa dini, au ni kiongozi wa dini na ni Mkristo. Nadhani utakuwa umenielewa. Kwa sababu mpinga Kristo atatokea kwenye dini ya Kikristo kama sikosei. Mpinga Kristo lazima atatokea kwenye dini ya Kikristo kwa kusanya, kwa sababu atakuja kama Masihi. Sasa kama anakuja kama Masihi lazima awe Mkristo. Nadhani hiyo utakuwa umenielewa. Kwa huyu yule mwanamke ni mji, lakini huo mji yupo mtu ambaye ni mkuu, ni mfalme juu ya wafalme wote wa nchi. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Na huyu kiongozi ni kiongozi wa dini kubwa ambaye anaweza akashawishi akaikusanya dunia nzima ikaabudu katika sehemu moja, ikawa dini moja. Na nadhani utakuwa umepata mtazamo, umepata ufahamu kwa sehemu. Kwa nyakati hizi tulizonazo ni nyakati za hatari sana. Ni nyakati za hatari sana. Na watu wanapafananisha sana pale Vatican kwa sababu mwenyekiti wa makanisa yote duniani, mwenyekiti wa Wakristo WC sijui anatokea pale Vatican. WC kama sikosei. WCC, World Christian Council. Nadhani mwenyekiti yupo pale Vatican pia, mwenyekiti wa makanisa yote ya Kikristo. Na ndio maana wanapafananisha sana Vatican. Lakini mimi sizungumzia hayo mambo ya Vatican, lakini wewe elewa kwamba yule mwanamke uliyemuona ni yule mji mkubwa, kwa ni mji mkubwa wenye ufalme juu ya wafalme. Kwa kuna mfalme katika mji huo ambaye ni mfalme juu ya wafalme, lakini pia yeye ni kiongozi mkubwa wa dini na ndiye ana uwezo wa kuikusanya dunia yote ikaabudu pamoja, na ndani yake ndimo kunaibuka nguvu ya yule mpinga Kristo au mnyama. Nadhani utakuwa umenielewa. Na huyu mnyama atapewa nguvu sana na wale mataifa 10 ambao revived Roman Empire, ambayo ilikuwa Rumi, mataifa ambayo yalikuwa Rumi zamani. Nadhani hapo utakuwa umenielewa. Mungu akubariki kwa hayo machache na kwa ufahamu huo mchache. Hii ni sura ya 17. Ni sura ambayo inaonekana ni fupi, lakini ina mambo mengi sana. Japokuwa nimezungumza hapo, nimezungumza kwa sehemu tu, sijazungumza nikaenda deep, lakini ni mambo mengi sana. Sura ya 17 ina mambo mengi sana kwa sababu inazungumza kwa habari ya zile falme za dunia na ina kalenda ya Mungu ya dunia nzima. Kwa Mungu akubariki kwa hayo machache. Kumbuka wakati uliokubalika ni sasa, saa ya wokovu ni sasa. Hakuna wakati mwingine ambao utapata nafasi ya kupata wokovu isipokuwa sasa. Hakuna muda mwingine ambao utapata nafasi ya kumkubali Yesu isipokuwa sasa. Muda uliokubalika ni sasa. Mungu anaita, amesimama malangoni, anagonga, anasema kila atakayefungua mimi nitaingia kwake. Kumkubali Yesu ni wewe. Yesu alishakuja duniani Akamwaga damu yake. Sasa amekuachia mpira wewe, umkubali, ufungue moyo wako, uamue kuwa naye, uamue kuishi naye, uamue kuwa na yeye pamoja, kupita katika dhiki, kupita katika tabu ukiwa pamoja naye. Maana dunia imeharibika, dunia inawayawaya, viongozi wa nchi hawaelewi kitatokea nini. Yaani dunia haina mwamuzi. Hakuna mwamuzi ambaye anaweza kaiamulia dunia saizi kwamba njia iko huku, twende huku. Kila mtu ameshika njia yake, kila mtu ana hofu juu ya mambo yatakayotokea baadaye. Si Marekani, si nani, nchi, mataifa ambayo yalikuwa makubwa zamani, ambayo yalikuwa yanaonekana yakizungumza, ambayo yalikuwa yanaonekana yako stable, saizi yana misuguano yenyewe ndani kwa ndani. Kila taifa lina msuguano ndani kwa ndani. Kila taifa lina msuguano. Hakuna taifa lililo salama ambalo linaweza likaisimamia dunia kwamba dunia iende huku. Na unapotokea msuguano, mataifa anapotokea hakuna msemaji wa dunia, ndipo yule mpinga Kristo anajiandaa yeye kuja kuwa msemaji wa dunia. Na hiyo ni hatari, na huo ndo wakati wa mwisho, na hizi ndo nyakati za mwisho. Mungu akusaidie, mkubali Yesu leo. Dhiki kuu ni mbaya, taabu ya Yakobo ni mbaya. Usipite kwenye dhiki kuu, maana ni mauaji, ni kifo, ni mateso. Mungu akusaidie, akubariki kwa hayo machache. Mungu akubariki kwa hayo machache. Endelea kushare na kusubscribe, waambie na wengine. Mungu akubariki sana.